Marais na viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali walihudhuria kongamano hili ambalo Rais Yoweri Museveni wa Uganda aliteuliwa kama mwenyekiti wa vuguvugu linaloleta pamoja nchi wanachama 120 zisizokuwa na mfungamano na mataifa yoyote. Katika kongamano hilo, taifa la Sudan Kusini lilijumuishwa kama mwanachama na kufikisha idadi ya nchi kuwa 121. Akitoa hotuba yake, Rais William Ruto aliangazia hofu inayotokana na kupanda kwa gharama ya kulipa madeni, kupanda kwa bei ya vyakula na kawi, na ongezeko la athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri zaidi mataifa yanayoendelea.
The world should concentrate on the common human problems. Prosperity through trade, the advance of science and technology to deal with human problems, the environment, crime and terrorism. The future is bright if we act right. From intervention or interference in the internal affairs of another country, respect for the right of each nation to defend itself singly or collectively in conformity with the Charter of the United Nations.
Ili kutafuta suluhu ya kudumu ya mabadiliko ya tabia nchi, Ruto amesisitiza haja ya nchi wanachama kuboresha uhusiano wao ili kufanya utafiti na kuimarisha sayansi, ubunifu na teknolojia.
It is indeed an opportunity to reaffirm our commitment to strengthen our cooperation on the basis of a strategic partnership that endeavors to maintain peace, security and development while expressing grave concern over the challenges posed by the continued prevalence of conflict, terrorism, insecurity and instability in some parts of our regions.
Mbali na hayo, alikariri haja ya kuhamasisha wananchi kukumbatia teknolojia ya kidijitali ili waweze kujiajiri. Busara Naman, K24 Weekend.